Katika Samuel,
Kombia kombi. Samueli wa kwanza.
ndiyo 1:11 mpaka 14.
Samueli 1.
Ndiyo
Unasema 1 mpaka 14.
1 1:11-14.
Oh, 1:11-14. Okay, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwa kamwe. 12. Ikiwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. 15, kama 14 ndio mwisho hapo.
Amen.
Yeah.
Hii ni habari za Ana. Kizani watu wengi sana wamezijua. Ana alikuwa mwanamke mwenye alikuwa tasa na alikuwaka deuxième bureau, na mume wake ilikuwa jina lake ilikuwa Elkana.
Elkana.
Ana alikuwa hauazalake, alikuwaka tasa na alikuwa na mbanda yake wanamuita Penina, na huyo Penina alimsumbua sana, akamshimanga, akamsumbua sana maisha yake. Hata Biblia inasema kuna wakati Ana alikuwa akienda hekaluni, alikuwa akilia, akalia, akalia, na wakati alipokuwa akilia alikuwa haiko natosha maneno ndani ya kinywa yake, lakini alikuwa tuko natingiza midomo na kumwanga tu machozi iko nalia moyoni mwake. Basi Biblia inasema mtumishi wa Mungu mwenye ilikuwa jina yake Eli akamuona Ana akalia, lakini hakujua yale yenye Ana aliyokuwa akilia. Kweli na sisi tunafikiaka wakati yenye tunakuwa tunalia, Mungu anakuona wakati uko nalia. Mchungaji hawezi kuwa anajua. Kuko mahitaji zingine zenye hatuambiake hata wachungaji. Unakuwa tu hitaji unajifungia, unasikia usiku na mchana uko nalia, unakosa ukimbilie wapi, na hata ukaambia mtu hakuna mwanaweza kukuelewa. Hata ukamwambia mtu, saa zingine Ana alikuwa ashapitisha hata miaka widono ya kuzala, alikuwa akilia akalia wakati ko naenda kwa hekalu, Mungu mpatie mtoto, nipatie mtoto, lakini kosa alikuwa ashalia na anachoka mpaka sauti alikuwa atoshe sauti, iko tu nalia rohoni mwake. Na wakati alipokuwa akilia vile, alikuwa akaambia Mungu, unasema hivi, na wakati utanipatia, nakuomba tu nipatie mtoto wa mwanaume, na wakati utanipatia huyo mtoto ndamtoa kwako akutumikie maishani mwake mote. Na sio kweli, kuna siku tulikuwa tukilia, kuna yale yenye tulikuwa tukilia usiku na mchana, na wakati tulipoyapata tukiyaona tu kawaida, tukayaona tu kawaida na tukesahau siku yenye tuliliaka, na tukesahau yale gisi tuliombaka, na tukesahau Mungu na tukaenda zetu na baraka zetu. Mungu anapenda siku ya leo tukumbuke, naye anapendaka Mungu wetu, naye anapendaka masifa, Mungu wetu naye anapendaka wakati tunapata yale tuliyolilia, wakati tunapata yale yenye Mungu ametupatia, naye anapendaka tusimsahau. Naye ni Mungu mwenye anapenda masifa. Iko kama vile baba, iko kama vile it's comme si niko na Jeremy wangu hapa, kisha anakia yeye analombaka drums every day, njoo tu hitaji yake tu ile electronics the drums. Ukiuliza tu Jeremy, what do you want? Hii ma sticks, ma drum sticks, njoo tu, njoo hitaji yake yote tu ile. Kisha anakia kulomba drums, anakulomba kila siku, anakulomba kila siku, anakulomba kila siku. Kisha siku moja tunampatia drums na anapita na anaitupa pale na anajendea lake na hata sema hata merci. Kama vile wazazi na sie tutasikia kweli mubaya na tutamuamakia, tutamwambia wewe tunakupatia drums na wakati tunakupatia unaiacha tu pale na uihangaikie. Na Mungu naye ni vile, wakati anapokumbuka maisha yetu, wakati anapotujibu mahitaji yetu, naye anapendaka tumrudishie sifa, anapendaka tushuhudie, anapendaka tukuwe warekonesa, tusimsahau wakati anapotujibu. Siwe hitaji gani yenye inakusumbua moyoni mwako, sijue hitaji gani inanisumbua mimi, hamwezi kujua, lakini mimi najiambia sahi, wakati Mungu atanijibu ile hitaji, nisimsahau Mungu, ama kwa yale Mungu alishakanijibu nisiyamsahau wakati nilipoipata. Mimi nilikomalaka, nilikuwa mgonjwa mgonjwa sana, na kama sahi niko mzima ni kwa neema ya Mungu. Sasa kwa nini naweza msahau Mungu? Kuko magonjwa zingine nilikuwa nikigonjwaka, lakini Mungu njoo aliniponeshaka. Kuko wengine wenye niligonjwaka bako wananiandikia maoperation, lakini kupitia maombi tena Mungu anatumikisha watumishi wake. Kupitia maombi ya watumishi wa Mungu mimi nikepona. Kwa nini nimsahau huyu Mungu? Tusikuwe tunamsahau Mungu. Huyu mwanamke akasema Mungu kanipatia mwana wa mume na mimi ndakutolea haye. Na wanadamu tunakuwaka hivi, wakati tuko tunalilia mahitaji zenye kabisa zinatusumbua sana moyoni mwetu, kwa sababu tu ya kuomba tu sana na nini, tunashtukia tunaanza hata sema maneno. Unasikia Mungu kanipatia hivi, ndakufanyisiaka hivi. Mungu kanipatia hivi, ndakufanyisiaka hivi. Na tunaanza tosha hata mahali sema naziri ya kusema Mungu kanipatia par exemple jo, kwa sababu tuko wa immigrant tulikuyaka hapa kupitia refugee.
Manaziri, naziri. Mm.
Unaanza sema Mungu kanifikishaka Ulaya nitakutumikiaka. Yesu uko na kutumikia Mungu wewe.
Mm.
Kwani watu wa immigrant wote wenye tulikuwa nakutana nao kule kumamilima, kule kumachumba za maombi, mbona tuwaonake tena makanisa? Bale wa pastere, wale wa evangeliste, waimbaji, mbona makanisa leo hii jambo la kushangaza, jambo ya Winnipeg ndio wanasemaka aseme leo hii wapastere wanakuwa wengi kushinda washirika.
Mm.
Mm.
Hapo wengi walikuwa ni Wakristo wanajua Mungu, na wengi walikuja wakamtumikia Mungu, na wengi walikuja wakasema Mungu, sikutafungulaka tu visa yangu, nitafika Ulaya, sikutafika Ulaya ndakujengea makanisa, ndafanyaka hivi, ndakutumikiaka, ndafanyaka hivi na hivi, naziri.
Ni kweli kabisa.
Na kweli kwa sababu Mungu ni Baba, kwa sababu Mungu ni wa upendo, kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, akasikia kilio kyako, akasikia kilio ketu na akatufungulia njia. Mungu uko nasikia kilio ketu wa ndugu. Mungu uko nasikia ile tuko tunaombea, na Mungu uko nasikia ile maaziri zetu tuko tunasema. Hatuyamaliza mwendo, nikezani tuko na zile manaziri Tuko na zile mahitaji zinatusumbua mioyo, na tuko tunasema Mungu kanifanyisia hivi, kama vile tasa, Mungu kanipatia mtoto, huyu mtoto ase Mungu kanipatia mtoto, huyu mtoto nitakutolea kae mkanisa. Na wengine unaona tunawaombea kabisa, Mungu patia huyu mtoto. Na kweli Mungu mwenye huruma anampatia mtoto. Hata siku ya kushuhudia ama kuombewa mtoto inakuwa problem.
Mm.
Pole sana, tuliviona mu Philadelphia, tuliviona. Pole sana kwa watu wale. Unaweza kuwa kweli na umepata ule mtoto na unaenda naye, unazania uko bien bien, mtoto ataishi, hata kwambia kama mtoto hatakufa.
Lakini kama hujatimiza ile naziri ulisemaka, hautapataka amani na ule mtoto wako. Aseme Mungu kaniponya hii magonjwa ndakutumikia yangu moto. Ndio Mungu atakuponya ile magonjwa. Mungu ataikuponya na alishaka ikuponya zamani. Lakini wengine wakamsahau Mungu, ukasahau biesire ile magonjwa, sitasema ile magonjwa haitakurudilia, ndio Mungu ashakuponya. Lakini kabla hujatimiza ile naziri, kabla unamsahau Mungu, hakuna amani utapataka. Ndio maana wengi wamekosa amani, wanakosa ni kwa nini wamekosa amani? Kumbe wamemsahau Mungu kwa yale aliyowafanyizia. Basi huyu mwanamke yeye wakati alipolia akasema, Mungu kanipatie huyu mtoto ndamkutolea. Kweli na Biblia tukasoma hapa chini, Biblia inasema hivi, na kweli na Ana akabeba mimba, akabeba mimba na akazala mtoto. Tukasoma de 1 26 à 28, ile tu verset 26 à 28. Biblia inasema hivi, basi kwa sababu hii nimemtoa kwa Bwana awe wake siku zote za maisha yake, akaabudu Bwana kule. Ana alikuwa mwanamke mwaminifu sana. Mungu anapenda watu waaminifu sana. Wakati Ana alipopata huyo mtoto, hakubakiaka naye kunyumba, alibakiaka tu naye muda tu kidogo, akasema acha nimnyonyeshe kwanza huyo mtoto, nikishamaliza mnyonyesha basi ni mali ya Bwana, alitoka kwa Bwana, nirudishe. Na kweli na Mungu alikuwa ashamfichia aibu, Mungu alikuwa ashampanguza machozi mwanamke huyo. Huyo mwanamke hakumsahau Mungu wakati Mungu alipompatia mtoto. Hapa wanasema kweli akakamata mtoto akampeleka hekaluni kama vile alivyosema, na kabla hajapata mtoto.
Amen.
Tusikuwe tunamsahau Mungu, watu wa Mungu.
Ndio.
Yale tulio na zile tulizozitoa ni sharti tuzitie.
Amen.
Wengi tunamsahau Mungu wakati tunapopata. Tulikuwa unaweza kulikuwa unasoma, unamaliza masomo uko unasema Mungu, nikimaliza tu hii masomo ukanipatia tu hii diploma, ukanipatia hii siyo lisansi kama nini, nitafanya hivi, nitakuwa kutolea NDCM ukanipatia kazi. Lakini hapa Mungu atusamehe.
Mungu atusamehe.
Wakati tunapopata makazi tunasahau hata kumtolea huyo Mungu. Na ndio maana tunatumika tunatumika, lakini hatujue pesa zinaenda wapi, kwa sababu ya kumsahau Mungu. Kazi tutabakia kwa makazi, lakini hizo pesa zitatufalia kwa sababu hatukutimiza yale tuliyosema. Tukiendelea kusoma hapa, tukiona apre Ana kumpeleka mtoto kwa Eli, na hata ni jambo la kushangaza, tuliwaona wengi tukawaombea, tuliwaona wengi tukafunga mafungo tukawaombea, tukalia Mungu kwao, chasao Mungu awajibu mahitaji, Mungu awatendee miujiza. Na wengi wakati walipopata mahitaji, ni jambo la kushangaza, hata watumishi wale wale waliowatilia mikono na kuwaombea Mungu, na wale wale wakikuwa kuwa vitusi kwao. Huyu mwanamke wakati alipopokea hiyo baraka, hakukamata kule mtoto anampeleka mwekalu lengine ama kwa watumishi wengine ama nini, akamrudishia ule ule mtumishi Eli mwenye alimombea kwa Mungu.
Amen.
Na tukiendelea kusoma hapa ku 1 Samuel 2:19-21, njo Biblia inaenda tuonesha avantage yenye ilifanyikaka apres anakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Tukiwa waaminifu mbele za Mungu tutapata mengi, hata na yale yenye hatukutarajia, hata na yale yenye hatukuombea tutayapata. Unaweza kuwa biesile Ana aliombaka Mungu, Mungu nipatie tu mtoto mwanda kutolea hai, na kweli akakuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu sana mbele za Mungu ni ya maana sana. Mara nyingi tunapoteza baraka, mara nyingi tunakosa amani, mara nyingi tunasumbuka mioyoni mwetu kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Kwa sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu ya uasi. Leo hii tunaishi dunia imejaa uasi. Huyu mwanamke wakati alipopata mtoto akampeleka, na wakati alipompeleka mtoto tukasoma hapa ku 19 à 21, Biblia inasema hivi: tena mama yake alimfanya kivazi, alimletea mwaka kwa mwaka, wakati alipopanda pamoja na mume wake kutoa dhabihu ya kila mwaka. Eli alibariki Elkana na mke wake akasema, Bwana akupe uzao kwa na mwanamke huyu kuweka pahali pa yule aliyetwaa kwa Bwana. Kisha wakakwenda kwao. Naye Bwana aliangalia Hana, akachukua mimba, akazaa wana tatu na binti wawili. Mtoto Samueli akakuwa mbele ya Bwana. Imagine Ana akazaa, aseme apres ile tu uaminifu ya Ana, alikuwa tu anaenda kwa hekalu, akuachaka njia yake ya hekalu juu ashapana mtoto, juu na alishamaliza ashapata mtoto, akaikala kunyumba kasabi naishia pale. Hapana, akaendelea kwenda kwa hekalu na kuendelea, alikuwa anaenda kwa hekalu kumletea tu mtoto wake mabitu, manguo nini. Na wakati aliporudia tena kwa hekalu, hakwenda siku naomba Mungu, iko tena naomba Mungu, Mungu nipatie tena mtoto mwingine. Biblia iseme vile, hapana. Lakini kupitia uaminifu ya Ana, huyo huyo mtumishi mwenye Mungu alitumia kwa sababu apate mtoto wa kwanza, tena Mungu akatumia huyo huyo mtumishi mwenye aliona jinsi wale watumishi wiko wanajitoa kwa kumtumikia Mungu kwa kuwa waaminifu, akawafurahia sana na akawabariki tena akawaombea. Haiko Ana ama mume wake Elkana ndio aliambiaka Eli amuombee, hapana. Kuna kwa avantage katika uaminifu, katika kusipomsahau Mungu wakati tunapokea kidogo. Tunaweza kuwa tumepokea kidogo, unaweza kulipokea kidogo mkinywa mtumishi Pastor Theo, unaweza kulipokea kidogo mkinywa mtumishi Pastor Papa Baleki, unaweza kulipokea kidogo wajakazi na watumishi wa Mungu. Lakini shetani kwa sababu anajua ndani ya huyo mtumishi muna baraka kubwa yenye Mungu ametia ndani mwake juu ya kubariki wewe. Lakini kwa upumbavu na ujinga na kuasi ya mwanadamu una create tu mabitu ya viwezekane, hata shetani anakutosha katika neema ya huyo mtumishi, na unakuwa unapoteza mengi. Kumbe ndani ya mtumishi mlikuwa mkengali mengi Mungu anapenda kubariki kupitia yeye. Tuendelee kujitahidi wa ndugu, tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu, tuendelee kutafuta uso wa Mungu katika uaminifu. Hapa Biblia inasema Ana na mume wake tena wakaenda kwa hekalu, kwa kuwa wakimpelekea mtoto tu mavazi, juu alikuwa ashakuwa mtumishi wa Mungu kule kwenye aliendaka. Hata wakati walipoenda kule, Eli tu akawafurahia, akaona uaminifu wao na akawabariki tena, akawaambia na Mungu awapatie mtoto mwingine, mtoto mwingine. Akusema kata watoto ni kezani. Ase Bwana akiwa mtoto mwenye kuvaa efari. Tena mama yake alimfanyia kivazi, alimletea mwaka kwa mwaka. Eli alibariki Elkana na mke wake akisema, Bwana akupe uzao kwa mwanamke huyu kuwa na aseme, na Mungu akampatia watoto watatu na wasichana wawili. Kupitia uaminifu Mungu kuna baraka mingi yenye Mungu akingala atatupatia, lakini sio peke njoo tunatumaka baraka zetu zimeziwilika kwa sababu ile kile kwanza kidogo alitupatia hatukukuwa waaminifu, hata tunafikia hatua ya kupoteza mengi juu ya kukosa uaminifu ndani mwetu.
Amen.
Tuendelee kujitahidi, tusimsahau Mungu. Tunaona mwanamke kwa sababu tu alikuwa mwaminifu akapata ule mtoto tena, na apre pale akapata tena wengine watoto wa mingi. Kuna kukingali baraka mingi sana mikono ya Mungu. Ile yenye tuko tunaona ni kidogo sana, ile kazi yenye umepata ni kidogo sana. Ukiendelea kuwa mwaminifu sana, Mungu anaweza kukutia hata kuwa manager. Mungu anaweza kukuinua hata kazi ile na kukupatia vya ajabu. Lakini kumbe si peke yetu tunalimitaka maisha yetu.
Kumbe ni si peke. Ile siku Ana angelenda mwekalu yeye na mume wake kwenda kutoa kupatia mtoto ile vitu, hawangelipatia ile baraka kupitia kinywa ya mtumishi wake Eli. Kumbe si pekee tuna bloka kama baraka zetu. Tunalia eti wametuloga, tunalia eti wametufanya hivi, tunashika watu miali eti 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 huyu mtu ananisumbua. Kumbe wewe peke ndio unajisumbua, wewe ndio umeacha njia za Mungu. Ndio mara usiku na mchana ulale unakosa amani. Ndio mara usiku na mchana unatumika, lakini haujue pesa zinaenda wapi, juu ya kukosa tu uaminifu. Seme oh, Canada mabili ziko mingi. Nani mwanakwambia wewe ukamate ma iPhone 12 ya kukamata ma mortgage za ma $600,000? Nani anakuambia? Ile yote tu ni kazi ya shetani kutunyang'anya baraka zetu. Tujitahidi sana tuwe waaminifu mbele za Mungu. Mbele yetu kingali baraka nyingi nyingi sana. Tukiwa waaminifu, Mungu atatubariki zaidi. Tusimsahau Mungu wakati tunapopata kidogo. Huyu mwanamke alimpata mtoto mmoja, na lakini katika uaminifu wake akipata more and more, hata anakuwa kabisa sujet ya adoration, anakuwa sujet watu mingi wanamuimba Ana. Wa historia nyingi zimesemeka kupitia Ana, hata na yo mtoto wake Samuel akikuwa prophète des nations kupitia tu uaminifu ya huyu mama. Wakati tunapotoa naziri mbele za Mungu, tusisahau kuitoa. Kweli kuko makonsekanse mingi sana. Mungu akitujalia neema tutaisoma hii Sunday imekuya. Kuko makonsekanse mingi sana ya watu wenye walimwacha, watu wenye hawakukumbuka Mungu wakati Mungu alipowajibu mahitaji zao, ya watu wenye hawakukumbuka Mungu wakati Mungu alipowatendea ishara na miujiza, ya watu wenye walimwacha Mungu wakati Mungu alipowaponya. Mungu naye anapenda masifa. Tukibarikiwa tusimsahau, akatujibia mahitaji zetu tusimsahau. Na mahadi manaziri zenye tulisemaka zinaandikiwa, Mungu asahau wake. Unaweza kupatia mtu mwingine naziri, ndio mwanadamu tunakuwaka limite, tunaweza sawa, lakini Mungu asahau wake. Mungu atubariki na atusaidie sana. Mi wakati nilipokuwa nikisoma hii maneno ilinigusa. Atusaidie sana sana, tusikuwe tunamsahau Mungu wakati tunapata yale tuliombea. Ni mengi sana Mungu atatutendea, ni mahitaji mingi sana Mungu atatujibu. Watu wa Mungu wanatuombea usiku na mchana. Kuna mahitaji zetu tunaombeaka hapa chaque jeudi, na watu wengi wamepokea hiyo mahitaji, na wengi wamekuwa matukano kwetu, na wengi wamedharau kazi ya Mungu, lakini Mungu anajua yote.
Amen.
Mungu anajua yote na Mungu anaona yote. Na ndio maana kweli kumbi tunakuwa limite baraka zetu, kwa sababu wakati tunapokeaka kidogo tunapokea, tunamsahau Mungu, tunaona tunatosheka. Kumi na mbele yetu kulikuwa mengi sana. Basi Mungu awabariki. Amen.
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 Karibu Pastor kwa matangazo.
Okay. Asante sana. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi. Amen.
Amen.
Tunasema nini kwa mhubiri wetu wa siku ya leo?
Mungu amzidishie.
Mungu amuwezeshe.